Tena mtazamaji, katika taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili hii. Naam, ni lini hasa upinzani wa pamoja unapaswa kuketi kujadiliana na hatimaye kumtangaza mgombea wao wa urais atakayekabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Hili ndilo swali linalotikisa muungano huo wa kisiasa, huku vinara wake wakikanganyikiwa kuhusu iwapo mgombea huyo atangazwe mwaka huu au mapema mwaka ujao, muda ambao utakuwa chini ya miezi 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Mgawanyiko huu pia unaibuka licha ya presha kubwa inayowakabili vinara wa upinzani kuhusu ni nani hasa kati yao atapeperusha bendera ya urais. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anaangazia mvutano huu akichambua faida na hasara za kumtangaza mgombea mapema au kuchelewa.
Zikiwa zimesalia siku 569 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambapo Wakenya watarudi kwenye debe kuwachagua viongozi wao kwa muhula mwingine wa miaka 5, muungano wa upinzani unakabiliwa na changamoto mbili kuu wanapojipanga kumenyana na mpinzani wao mkuu Rais William Ruto. Changamoto ya kwanza ni nani atakayebeba bendera ya urais, huku ya pili ikiwa ni wakati gani mwafaka wa kutangaza mgombea huyo.
Haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki.
Dalili kadhaa ikiwemo kura za maoni zinaashiria kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka huenda akawa chaguo linalopewa uzito. Hata hivyo, swali kuu likiwa ni lini viongozi hawa wanapaswa kutangaza rasmi mgombea wao wa rais.
We begin discussing about naming a presidential candidate in January next year. So we have a whole year. Let Kenyans relax. And in any case, because it's not us, it's not the principals, it's not us as leaders who are going to name, it's the people who will help us. So what will happen the whole year? Kenyans will continue discussing so that by the time we name, it is a consensus. All people have agreed this is the kind of president we want.
Hata hivyo, wapo vinara wengine wa upinzani akiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wanaoshikilia msimamo kwamba mgombea wa urais anafaa kutangazwa mwaka huu ili kuwapa muda wa kujipanga na kumtambulisha kwa wapiga kura.
Within the first quarter, we should get the country a flag bearer, so the Kenyans can then begin to focus appropriately.
Mvutano huu unaleta hali ya sintofahamu ikitikisa muungano wa upinzani, huku uamuzi mgumu wa nani atakayepeperusha bendera ya urais ukiwa bado haujafikiwa.
The president is inviting us to name a presidential candidate because he is a master of narratives, to begin hitting on that candidate every day. So that he can, you see what happened the other day. He was on Rigathi Gachagua. Then suddenly NIS tells him, if elections are held today, Kalonzo is leading by far. Then he begins bashing Kalonzo Musyoka. Why do we want to put ourselves in that situation?
In my opinion, the preferred time is now. You see, leadership is not communal, it's individual. So what are you protecting by postponing the announcement of your candidate? You're not protecting anything.
It is worse than useless to even talk about the strategic time to unveil their flag bearer, because they are not even the bearers of a united strategy and dream for the country. If at all they are struggling to arrive merely at the time at when they should unveil their presidential candidate, how will they arrive at a plan to lead this country if they are chanced with the opportunity?
Kwa mujibu wa wachanganuzi wa siasa, kucheleweshwa kwa kutajwa kwa mgombea wa urais kunaweza kudhoofisha mikakati ya kampeni.
Sadly for the united opposition, they are facing off a masterful tactician politically. And the more they remain confused, the more they await the guillotine.
It also allows the people to settle that candidate. It also allows the donors to know who to give the money. So I think there is every advantage in naming the united opposition candidate now as opposed to later.
We are not in a hurry. We are not going to go to get into that trap set by NIS and the president to be in a hurry to name our presidential candidate. Then they begin hitting them. By December, is no longer there.
Itakumbukwa kwa muungano wa NARC uliomuingiza marehemu Rais Mwai Kibaki madarakani ulimtangaza Kibaki, kwa mgombea wa urais miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa Disemba mwaka 2002. Lakini swali liko hapa, iwapo muungano wa upinzani hauwezi kukubaliana kuhusu muda mwafaka wa kumtangaza mgombea wao urais, itachukua muda gani wao kukubaliana kuhusu nani haswa atapewa jukumu hilo zito? Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Ugumu